Hai, mambo vipi? Kwa majina naitwa Lilian Kimambo, aka mjukuu wa Profesa Kimambo. Niwakaribishe tena na pia tumekutana tena katika channel yetu nzuri, channel yetu pendwa ya Jraww Tz. Niwakumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuachilia comment yako hapo, tutazipitia baadaye. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo nimewaletea simulizi nzuri, simulizi ya kusisimua ambayo inaitwa Jini wa Daraja la Salenda. Ni simulizi ambayo utaipenda na utakuwa unaifuatilia katika kipindi chetu hichi cha Jraww Tz. Ni katika episodi ya kwanza, simulizi yetu inaanza kama ifuatavyo. Majira ya saa 8 za usiku, msichana Susan alikuwa akitoka kujirusha katika ukumbi wa Bill Connors. Kilichomshtua kilikuwa kutoweka kwa mpenzi wake Sami ambaye aliondoka bila kumuaga. Wazo lake la kwanza lilikuwa Sami kaondoka na msichana mwingine, akijua kabisa yeye ndiye mchumba wake. Akiwa amekasirika kwa kitendo cha Sami kuondoka na kumwacha peke yake, kila alipopiga simu yake iliita bila kupokelewa, kitu kilichoonyesha dharau. Aliamua kurudi nyumbani kwake japo alipanga siku ile kulala kwa Sami. Aliendesha gari akiwa amefura kwa hasira huku machozi yakimtoka kutokana na kitendo alichotendewa na mpenzi wake ambaye ndiye alimtoa kitandani alipokuwa amekwisha kulala. Susan alijiuliza mengi juu ya kitendo cha mpenzi wake kumuita klabu na kumkimbia. Wakati akitoka Bilcanas, mvua ilianza kunyesha. Hakutaka kuisubiri, aliamua kwenda nayo ili awahi nyumbani angalau alale kwa muda mchache ili asubuhi awahi kanisani misa ya kwanza. Mvua ilikuwa kubwa iliyoambatana na upepo mkali, kitu ambacho kilifanya ashindwe kuona mbele. Ilibidi asimamishe gari pembeni ya daraja la Salenda. Alisimamisha gari pembeni ya daraja la Salenda ili kusubiri upepo upungue ndipo aendelee na safari yake. Upepo ule haukuchukua muda, ulitulia na mvua ilikuwa imekatika. Alipowasha gari liligoma kuwaka. Alirudia zaidi ya mara 5 kuzungusha funguo lakini liligoma kuwaka. Kuteremka kwenye gari alishindwa kutokana na hali ya kiza cha kutisha nje. Wasiwasi ulimtawala na kujiuliza atatokaje pale au ndio atalala mpaka asubuhi. Hasira zilizidi kumpanda Susan kutokana na kukimbiwa na mpenzi wake na kuharibikiwa na gari. Kutokana na hofu aliyokuwa nayo, alihakikisha milango na vioo vyote vimefungwa vizuri. Alijikuta akipiga dua kumwomba Mungu amuokoe na janga lile kwa kupata msaada wa watu wenye gari kumsaidia kuwasha gari lake. Lakini muda ule hakukuwa na dalili ya gari lolote kupita. Akiwa ameinama, mikono ameikutanisha kifuani kwake, alishtushwa na upepo mkali uliovuka toka baharini na kulifanya gari lake kuyumba na kusogea kidogo. Kwa woga uliompata Susan, alijikuta akitokwa na haja ndogo bila kuelewa. Alitamani kulia lakini aliamini sauti yake haitasaidia lolote kwa vile hakukuwa na wa kumsaidia. Aliinama kwa woga, hakutaka kuangalia popote zaidi ya kusubiri chochote kitakachomtokea. Na baada ya muda hali ile ilitulia. Susan alinyanyua kichwa chake taratibu ili achukue simu ampigie baba yake amfuate eneo lile ambalo lilikuwa limemweka katika hali ya hatari. Aliponyanyua uso wake achukue simu iliyokuwa kwenye dashboard, alishtushwa na mwanga mkali kama jua la saa 7 mchana. Aliangalia katikati ya bahari alipokuwa kunatoka mwanga ule. Alituliza macho baada ya kumwona mwanamke aliyekuwa amevaa gauni jeupe lilikuwa liking'aa kutokana na mapambo yake. Hali ile ilimfanya asahau yaliyomtokea muda mfupi uliopita na kutuliza macho yake kumwangalia yule mwanamke aliyekuwa akitembea juu ya maji huku nyuma akisindikizwa na wasichana waliokuwa wamebeba vikapu vidogo vilivyokuwa na maua ambayo walimwagia kila hatua alivyopiga huku akiimba nyimbo nzuri. Susan alijikuta akipata ujasiri wa ajabu kwa kufungua dirisha kidogo ili aweze kusikiliza watu wale walikuwa wakiimba kitu gani. Zilikuwa sauti nzuri kama za kaswida zilizoimbwa kwa lugha ya Kiarabu. Nyimbo zile zilimvutia na kujikuta akiwa na hamu ya kuwaona watu wale waliokuwa wakitembea juu ya maji kwa mstari mbele, huku akitangulia yule mwanamke ambaye usoni kwake kulikuwa kuna waka kama taa na kushindwa kuiona sura yake vizuri. Susan alijikuta akisahau kama wale watu walikuwa wakitembea juu ya maji, zaidi kushangazwa na sherehe ile ambayo toka azaliwe hajawahi kuona sherehe ya aina ile ya mtu mmoja kutangulia mbele na wengine kumfuata nyuma, huku wakimwagia maua na kumwimbia nyimbo nzuri. Baada ya muda watu wote walikaa mstari mmoja, kisha yule mwanamke aliyekuwa amependeza kuliko wote alipita katikati yao na kupigiwa vigelegele huku akitupiwa maua. Manukato ya maua yalisambaa mpaka ndani ya gari la Susan. Alikuwa amefungua kioo kidogo kusikiliza nyimbo alizokuwa zinaimbwa na yule mwanamke. Na yule mwanamke ambaye alionekana kama bibi harusi, lakini muda wote hakumuona bwana harusi wala mwanaume kwenye kundi lile. Yule mwanamke alipita kwenye mstari mpaka mwisho, alitembea peke yake bila kufuatwa na mtu, kisha aligeuka na kuwapungia mkono wenzake ambao nao walimpungia huku wakimrushia maua. Baada ya kutembea kidogo, Susan alimshuhudia yule mwanamke alikunja gauni lake usawa wa kifua na kushangaa kumuona akitembea ndani ya maji yaliyokuwa yamemfunika tumboni. Susan alijikuta akishtuka na kujiuliza yupo ndotoni au anaona kweli. Kilichomshangaza ni umbali aliotoka yule mwanamke akitembea juu ya maji. Lakini cha kushangaza, alipokaribia ufukweni alionekana yupo ndani ya maji yaliyomfikia tumboni. Aliendelea kumtazama amuone anakwenda wapi. Yule mwanamke baada ya kutoka ndani ya maji alitembea juu ya mchanga kufuata lile gari. Kila hatua alivyokuwa akipiga ilizidi kumtisha Susan. Alijikuta akishangaa kutaka kuijua sura yake. Alituliza macho yake kwenye uso wa yule mwanamke aliyekuwa akisogelea gari, huku manukato makali yakizidi kujaa ndani ya gari. Kilichomshangaza zaidi ni sura ya yule mwanamke aliyekuwa ilikuwa ikifanana naye kwa kila kitu, umbile na sura. Susan alishtuka na kufunga kioo haraka ili mtu yule ambaye yeye alimuona wa miujiza asiingie kwenye gari lake. Yule mwanamke alisogea kwenye gari na kuligusa. Ajabu, baada ya kuligusa lile gari lilitoweka ghafla. Susan akiwa anatetemeka alijaribu kuwasha gari kwa mara nyingine. Ajabu ya Mungu, gari liliwaka. Aliondoka eneo lile kwa mwendo wa kasi. Alipofika nyumbani kulikuwa kumekucha. Alikwenda kuoga haraka ili awahi kanisani, kwani muda ulikuwa umekwenda. Baada ya kuoga alirudi ndani, lakini alishtushwa na harufu ya manukato ambayo aliyasikia muda mfupi darajani gari lake lilipozima. Hakutaka kulifikiria sana jambo lile, kwani muda ulikuwa umekwenda. Alikwenda kwenye kabati kubadili nguo ili awahi kanisani. Baada ya kumaliza kubadili nguo alijikuta akiingiwa na uvivu na kwenda kukaa kwenye kitanda. Haikupita muda, usingizi mzito ulimshika na kulala bila kujielewa. Aliposhtuka usingizini, alishtuka kuiona familia yake yote imesimama mbele yake. Alijiuliza kuna nini? Alipojiangalia alijiona akiwa amevaa nguo za kuendea kanisani. Susan, upo sawa? Mama yake alimuuliza. Mbona unauliza hivyo? Halafu mbona kama wote mlikuwa mnalia? Kuna nini? Mbona mnanitisha? Susan, mama yake alimuita tena, akiwa bado anashangaa. Abe mama, upo sawa? Mama yake alimuuliza huku akimkagua mwanaye kwa kumshika kila kona ya mwili.
Nipo sawa mama. Kwani vipi? Siamini kweli, Mungu ni wa ajabu. Mama, mbona sikuelewi? Nilitoweka na nini? Nilitokewa na nini? Susan alizidi kushangaa. Je, nini kitaendelea? Nini kilimtokea Susan? Usisahau kushare kwa wingi ili niwe karibu nawe kwenye kila hatua ya simulizi hii ya kusisimua. Niwapende tena kuwakaribisha na kuwakumbusha katika kushare, kucomment, kulike video yetu na kusubscribe video zetu, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi Lilian Kimambo, aka mjukuu wa Profesa Kimambo. Bye bye.